Anyways, jina langu naitwa Wema Sepetu, wanapenda kuniita Tanzania Sweetheart, na sasa hivi naenda kama best actress mwaka 2018 mpaka 2019. Nichukue fursa hii kushukuru kwanza Azam TV kwa kuweza kuipokea kwanza kazi yetu. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana, mwaka 2017, ilikuwa kama kwenye around mwezi wa 3 tulianza kuishoot Heaven Sent, na Heaven Sent ni filamu ambayo imeandikwa, imetungwa, imeandikwa, imekuwa directed na kila kitu imefanyika kwa uongozi wa personal secretary wangu, anaenda kwa jina la Neema Ndepanya, niko naye hapa. Tulianza kuishoot mwezi wa 3 kama nilivyosema hapo awali, na ilituchukua kama miezi mitatu, miwili mitatu, mitatu, mitatu minne mpaka kuikamilisha. Ndipo hapo tulipomaliza tukaamua kuweka kwenye platform ya application yangu ya Wema Sepetu application ambayo inapatikana kwenye Play Store. Wenye simu zote za Android wanaweza wakapata Wema Sepetu application. So tumekuwa tukiiuza kwa muda mrefu kwenye app, na ndipo hapo ilipofika mwezi wa 10 tarehe 2 tukasikia kwamba kuna tuzo zinaandaliwa na Azam TV na wanaanza kupokea kazi za wasanii mbalimbali. Hatukusita, tukasema kwamba this is a very nice opportunity, na tukaamua kwamba tuanze kufanya maandalizi yote kuifikisha filamu hii Azam. And kukawa kuna processes ambazo zilitakiwa kufanyika, na Azam walishatangaza kwamba wanapokea kazi ya mtu ambaye, yani wewe mwenyewe mwenye kazi yako, meaning kwamba una haki miliki zote, una rights zote, and yani wewe ndo mmiliki halali wa hiyo kazi. So tulifanya usajili wote ambao unatakiwa kufanyika. Mimi ni msanii ambaye nimejisajili BASATA, nimesajili filamu yangu bodi ya filamu, nimejisajili COSOTA and elsewhere, kokote ambapo unajua kabisa kwamba hapa pana haki ambayo panatakiwa yani kuna haki ambayo inafanyika. So I did that, na ndipo hapo Azam TV wakaamua kuichukua kazi yangu na hatimaye imeingia kwenye kinyang'anyiro, and alhamdulillah naweza kusema kwamba today niko very proud kujitangaza kwamba I am the best actress due to kazi yangu, and filamu yangu pia Heaven Sent imeweza kushinda chaguo la mtazamaji, meaning people's choice, kwa sababu Wema Lovers na watu wangu wote ambao wananisupport kwenye kazi wamekuwa wakipiga kura sana, and this was not tuzo ambayo ilikuwa inajajiwa na majudges, kwa sababu nasikia kulikuwa kuna majudges tofauti and kulikuwa kuna majudges ambao wanatoka ndani na nje ya nchi. So best actress wamenichagua majaji, lakini people's choice wamechagua Wema Lovers. So thank you very much, and today nina furaha kutangaza kwamba inshallah very soon mtaweza kuipata Heaven Sent, kwa sababu baada ya Heaven Sent kushinda hizi kategori mbili mtaweza kuipata kwenye DVD. Kwa hiyo wale wote ambao wameshindwa kuipata Heaven Sent kuiangalia through my application wataanza kuipata kwenye DVD kama tulivyozoea. And yeah, naweza kusema all in all kila kitu kimewekwa on the table. I don't think I have anything more to add other than kuwa promise mashabiki wangu wote kwa ujumla kwamba this is just the beginning. It's not the end. It's just the beginning for me, and naahidi kuitumia hii nafasi vizuri sana na siwezi kuangusha. That has been my motto from the day I got the award. Kwa hiyo wazidi kuniombea, wazidi kunipa support kama wanavyonipa every day, and changamoto zitajitokeza tu, haziwezi kuacha kujitokeza. These we call challenges. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wale ambao wamekuwa wameshindwa kupata Heaven Sent kwa kutumia application, kwa sababu unajua nina mashabiki wengi sana nje ya Dar es Salaam ambao wako huko rural areas, vijijini, ambao hawana smartphone. So right now wanaweza wakapata kazi yangu soon. They're going to be able to get my work kwenye DVD kama kwa mfumo ambayo tumeshazoea every day. So yeah, that's about it, and nawapenda sana.